Asante sana mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Leo nataka tuangazie mambo machache katika lugha ya Kiswahili. Tunasema unajua kuna watu wengi wanasema ustaarabu pengine ni kula vizuri pasipo na hangaiko. Wengine wanasema ustaarabu ni kuishi maisha mstarehe, raha mstarehe. Nami nasema kuzungumza Kiswahili na kuelewa Kiswahili jinsi ambavyo kinastahili kutumika ndio ustaarabu wangu. Leo nataka tufunzane mambo machache hapa hivi. Nitazungumza kuhusu vitawe, vitate na visawe. Naam, wengi wanasema kwamba vitate ni maneno yanayotatanisha. Hivi kwamba sasa mimi nashindwa kuelewa iwapo vitate ni maneno yanayotatanisha, basi neno shagalabagala kuna uwezekano kwamba kuna baadhi ya makabila ama kuna baadhi ya watu ambao hawezi tamka neno shagalabagala. Ina maana kuwa neno shagalabagala ni kitate au vipi? Kwa hivyo leo nataka nitoe taarifa yangu ama mchango wangu kuhusu neno vitate. Vitate ni maneno ambayo yanakaribiana kimatamshi na mengine, alafu katika hali hiyo ya kukaribiana kimatamshi kunasababisha utata katika utamshi. Kwa mfano, neno mzazi na msasi. Msasi, ukirejelea matamshi ya neno msasi na neno mzazi ni maneno ambayo yanakaribiana kimatamshi, na yanapokaribiana kimatamshi hivyo inampa tatizo mtamkaji ama mtu yeyote ambaye anatamka maneno hayo utata ukiyatamka ipasavyo. Kwa hivyo maneno kama haya yanayokaribiana kimatamshi tunaita vitate, bali si maneno ambayo yanatatanisha katika kutamka. Ni maneno yanayokaribiana kimatamshi na kusababisha utata yanapotamkwa. Vitawe navyo ni maneno yenye maana zaidi ya moja. Maneno ambayo yana maana zaidi ya moja. Kwa mfano unapata kuna neno moja, niseme nidondoe mfano kama fua. Neno fua lina maana zaidi ya moja. Neno paa lina maana zaidi ya moja na maneno mengine mengi. Neno paa kwanza ni aina ya mnyama jamii ya mbuzi. Neno paa hali ya kutoka chini kwenda juu, jinsi ifanyavyo tiara ama jinsi afanyavyo ndege nyuni ama jinsi ifanyavyo ndege kifaa cha usafiri. Neno paa. Kwa hivyo neno paa lina maana zaidi ya moja. Na neno lenye maana zaidi ya moja tunaliita kitawe. Neno ambalo lina maana zaidi ya moja. Usije ukachanganyikiwa ukose kujua kwamba kitawe ni neno lenye maana zaidi ya moja, alafu kitate ni neno ambalo linakaribiana na jingine kimatamshi na kusababisha utata katika utamkaji. Alafu kisawe ni neno lenye maana sawa na jingine. Neno ambalo lina maana sawa na jingine tunaliita kisawe, kutokana na neno sawa, yani maana ni sawa. Kwa hivyo neno ambalo lina maana sawa na jingine tunaliita kisawe. Kwa mfano naweza tolea mfano mmoja hapa hivi, mfano wa visawe. Neno gashi. Neno gashi lina maana sawa na msichana. Nasema neno gashi lina maana sawa na msichana. Ina maana kuwa neno gashi ni kisawe cha neno msichana. Maana yake nini? Maneno haya yote yana maana sawa, ni mamoja. Naomba kukomea hapo leo. Nasema jinsi nilivyosema mwanzoni. Watu wengi wanasema kuishi maisha mstarehe, raha mstarehe, yani pasipo hangaiko ni kuwa na ustaarabu. Nami nasema ustaarabu ni kuzungumza lugha ya Kiswahili, na si Kiswahili tu bali ikiwa Kiswahili fasaha sanifu. Shukran.